Tulia Marathon msimu wa 8 unakwenda kuleta burudani ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kuwa na burudani mbalimbali ikitofautisha na misimu mingine iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari taasisi ya Tulia Trust Joshua Mwakanolo amewahamasisha Watanzania kuchangamkia fursa hii, kwani michezo ni ajira na inaimarisha afya.
Kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki mashindano ya riadha yatakayofanyika kwa msimu wa 8 hapa jijini Mbeya yanayojulikana kama Mbeya Tulia Marathon, na hii itakuwa ni msimu wa 8 tukiyafanya mashindano haya. Kwa hiyo nitumie fursa hii sana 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 kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki kikamilifu kwenye mashindano haya ya riadha ambayo tunataraji kuanza kuyafanya mwezi wa 5 tarehe 10 na tarehe 11, ambapo tarehe 10 mwezi wa 5 2024 itakuwa ni mbio za uwanjani, kwa maana kwamba ile mita 100, mita 200, 400, 800 hadi mita 1500, na tarehe 11 itakuwa ni mbio ndefu, kwa maana kwamba zile mbio za barabarani kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Sasa kwa zile mbio za uwanjani zenyewe usajili wake utakuwa wa shilingi 30,000 na zile mbio za barabarani usajili wake utakuwa shilingi 35,000.
Joshua amesisitiza kuwa dhamira ya taasisi kupitia mashindano hayo ya Tulia Marathon ni kuhakikisha jamii inasaidiwa, na awamu hii watatazama kuona ni eneo gani lenye uhitaji ili waweze kusaidia katika kutatua changamoto husika.
Tunatazama wapi ambako kuna kwa msimu huu kutakuwa na changamoto zaidi. Kwa hiyo baada ya zoezi manake kumalizika, tunaangalia tumepata kiasi gani na sehemu tunataka kwenda kufanya inagharimu kiasi gani. Kwa hiyo huwa inategemea, inaweza ikawa afya ama ikawa elimu. Hutegemea pia na aina ya changamoto iliyopo kwa wakati huo kwenye eneo.
Luiza John, mratibu wa mashindano ya Tulia Marathon, amesema kwa msimu huu wa 8 wamefanya maboresho katika maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la zawadi, medani na hata t-shirt zitakazotumika. Hii yote ni kuendelea kuleta hamasa kwa washiriki na kufurahia michezo.
Mbio ya mwaka huu, mbio ya msimu wa 8, na pia itakuwa kitofauti. Medali kama mnavyoziona zipo za kitofauti, pia hata t-shirt zitabadilika, ziko za kitofauti. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa cha kitofauti. Kwa hiyo tunakaribisha wale wote watakaoshiriki mashindano yetu, wanaopenda kula bata kweli watakula bata, mashindano yatakuwa na utofauti. Lakini pia nipende kusema njia zetu zitakuwa ni zile zile.
Kwa upande wake, Joyce Mwakifwamba, afisa michezo halmashauri ya jiji la Mbeya, amesema taasisi ya Tulia Trust imekuwa msaada mkubwa kwa jamii kwa kuleta mambo yanayowagusa wananchi, na hivyo ni wakati wa wanambeya kushiriki kwenye michezo ili kuendelea kuimarisha afya zao.
Kama serikali, taasisi ya Tulia imekuwa ikitugusa sana wananchi wa Mbeya, hasa halmashauri ya jiji la Mbeya. Imekuwa ikiangalia kila nyanja inagusa, lakini haijatuacha kwenye nyanja ya michezo. Kila mwaka tunakimbia, tunapata zawadi, tunapata burudani, tunajenga afya zetu. Kama tunavyojua, dhumuni kubwa la michezo yoyote ni kujenga afya kwanza, mengine yanafuata. Kwa hiyo mimi niwaombe wakazi wa jiji la Mbeya, mkoa wa Mbeya, Tanzania kwa ujumla, manake hizi mbio hazijafunga mpaka nje ya Tanzania. Niwakaribishe sana, tumuunge mkono mheshimiwa kwa sababu lengo lake ni zuri, kuimarisha miundombinu ya elimu na afya.